Mara ya kwanza.
Wakati uchaguzi ulipoanza tu nimeweza kupiga, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakubaliwa kuwa ni mtu mzima.
Na ni mwaka gani hiyo?
Kupiga kura
Kama unakumbuka mara yako ya kwanza.
hata sikumbuki, lakini nilipiga hapa hapa Dar es Salaam. Sikuwahi kukaa Tanga nikaweza kufanya mambo kama ya kupiga kura. Mambo mengi yangu nimeyafanyia hapa hapa.
Aha, na hii uchaguzi wa mwaka huu ni wa mara ya ngapi kama unakumbuka ukienda kupiga kura?
Kusema kweli, mara zote zilizokuwa za uchaguzi
Toka miaka ya 60.
za Mwalimu Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, huyu nani Mkapa, akaja Kikwete,
Magufuli.
Magufuli, na sasa hivi tunaye mama, hatujui kama ndiye atakayegombea au kuna mwingine sijui.
Aha. Na una kadi yako ama ili mwaka huu umeshajiandikisha?
Na tayari iko ndani kadi ya kupigia kura tayari imesha.
Unatoa hamasa gani kwa wengine kushiriki uchaguzi?
Washiriki kwa usalama, kwa sababu hii ni nchi yetu na hii ni nchi nzuri. Tanzania, dada, nikwambie ni nchi nzuri, kwa sababu nchi nyingine ambazo nimepata bahati ya kuzitembelea ni tofauti. Huwezi ukakaa siku moja mtu amekuona mkakaa mkazungumza mkaonekana kama mnajuana siku nyingi, lakini ni ile kuwa amani. Amani ndio kitu kikubwa, na wala watu, amani ni kuondoa ile kusema kuwa we Mkristo, we Muislamu, ni kuwa wewe ni mwenzio, unaongea naye, mnamaliza, mnaondoka, kila mmoja kwa heri, unaondoka unakwenda zake.
Na nishajiandikisha kupiga kura kuhusu hivi vitambulisho, nishajiandikisha. Kwa hiyo niko fresh yani.
Na kitu gani ambacho unawahusia vijana wengine na hasa mnapokuwa katika ile michakato ya kuelekea uchaguzi?
Kuhusiana na swala hilo, vijana wangu tuwe tu wapole tu. Tuwe wapole, kila mtu ana mapendekezo yake kwa mchaguzi wake anayemtaka yeye. Kwa hiyo tusilazimishwe, tufanye moyo unavyotaka sisi. Ni hivyo tu.
Kupiga kura nishajiandikisha. Muhimu.
Maandalizi yako mengine ni yapi?
Yaani maandalizi ya kuandikisha kupiga kura fresh, kila kitu fresh.
Na je, umeshawahi kupiga kura mara ngapi? Na huu katika uchaguzi huu itakuwa mara kadhaa?
Mara yani hii kwanza mimi ni kama mara ya pili tu.
Aha, na ulionaje kati ya hizo mara zote mbili? Nani kwanza kampeni na vitu kama hivyo na kupiga kura kwenyewe.
Kampeni zina shawishi zenyewe zinaonekana, hazina, hamna baya, hamna nini, hamna nini, hamna changamoto kubwa sana ni. Mimi naona kabisa changamoto hamna yoyote, hata kupiga kura hamna changamoto.
Hapo unawahusia nini vijana wenzio?
Kama watu wajitokeza kupiga kura ambao washajiandikisha, yani kikubwa yani wasogee mbele ya safari kabisa kupiga kura pale.